Mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Tumati wilayani Mbulu mkoani Manyara, Bi Rosemary Godfrey Chaula mwenye umri wa miaka 30 ameaga dunia kwa tukio la kikatili baada ya kudaiwa kubakwa na kuuawa na watu wasiojulikana kisha mwili wake kutupwa mtoni kijijini hapo. Kwa mujibu wa taarifa ya familia iliyosomwa katika risala, Rosemary aliondoka nyumbani tarehe 27 Agosti 2025 majira ya saa 11 jioni, lakini hakurudi. Siku iliyofuata tarehe 28 Agosti mwaka 2025 mwili wake ulipatikana mtoni ukiwa mtupu. Marehemu ameacha watoto wawili. Leo Septemba mosi mwaka wa 2025, mamia ya waombolezaji wamehudhuria mazishi ya marehemu kijijini Tumati, akiwemo katibu wa SMAUJATA kanda ya kaskazini Shujaa Ezekiel Tlanka ambaye alikemea kitendo hicho cha kinyama.
Mimi kwa majina yangu ninaitwa Ezekiel Gwaidimi Tlanka. Mimi ni katibu mkuu wa jumuiya ya SMAUJATA kanda ya kaskazini. Ninaongoza mikoa minne. Naongoza mkoa wa Manyara, naongoza mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Tanga. Katika taarifa ya awali, kifo chake kinatatanisha. Na hata risala nimesikiliza vizuri, kifo chake nafanyaje ndugu zangu? Tunaelewana, kifo chake kinatatanisha. Kwa hiyo kwanza nimpongeze OCD wa wilaya ya Mbulu na jeshi letu la polisi Tanzania kwa hatua ya awali ambao wamechukua na wanaendelea kuzichukua, lakini pia niwaombe jeshi la polisi kwamba iendelee kupeleleza swala hili na ili haki iweze kutendeka. Na mimi niwaombe sana watu wa kijiji cha Tumati. Tunaweza tukaona jambo hili ni la mzaha, hatujui kesho ni nani anafuata. Mko hapa kina mama, mpo hapa vijana, mpo hapa wazee, hatujui kesho nani anafuata. Binti huyu amefariki, anatamani sana angeendelea kuishi na kulea watoto wake, na inavyoonyesha hata kifo chake ni kwamba baada ya tukio lile ambalo bado hajathibitika, tunasubiri jeshi la polisi litoe pia taarifa zake, lakini kwa taarifa ya awali ni kwamba alikutwa kwenye ule mto pale, na mimi nimeenda kuangalia ile eneo. Na mbaya zaidi, tukio hili linafanana na tukio moja la mwanamama mmoja amefanyiwa kule Dongobeshi. Yaani hii inafanana vile vile, unaweza kusema muuaji ni moja nini? Kwa sababu na yule walimfanya hivyo hivyo walivyomfanya, lakini wakamdumbukiza kichwa chini, lakini huku juu yuko uchi. Na hata huyu yuko hivi hivi. Niwaombe wazee wa mila wa hapa, na nimpongeze sana mwenyekiti wa kitongoji hapa awali banzuri, nilijaribu kusalimiana naye hapa. Niwaombe viongozi wa dini, kazi ya serikali ni tunawategemea nyie mtusaidie. Wapo wote mnajua hata hizi taarifa, mnajua mtoto kwa fulani amehusika, mnajua mtu amehusika, lakini kuna tabia moja sisi Waira angatis alhoresi. Niwaambieni, huyu ameondoka, ila damu ile iliyomwagika pale, ile damu inanena, inalia kwenu. Haimli, hii damu hii haitamla yule aliyemua, itamla hata yule ambaye Mungu amemwacha yuko hai kwenye ardhi ya Tumati, lakini hataki kutoa ushirikiano. Hii damu itawala watoto wenu. Ifike mahali tuache unafiki, tuache kuelewana, sijui ni wa mjomba, sijui mtoto wa nani, sijui tunaogopa nini, sijui tunaogopa uchawi, sijui tunaogopa sijui karmo, sijui tutalogwa, sijui tufanyaje. Wewe ishi, ogopa karmo, ogopa fanyaje, lakini hii damu, mimi ninaishi Babati, ninaongoza mikoa mingi hiyo. Nimekuja hapa kwa dharura. Huu ni ujumbe pia wa Mungu nimewaacheni nyie, kwamba ifike mahali sasa zile toya zetu sisi isiwe toya ya kulinda maovu, iwe toya ya kupambana na maovu. Jambo litokomezwe. Kwani watu wa Tumati mnataka haya maisha haya? Mnataka haya maisha?
Ifike mahali kama hatutaki, sote tupige kelele. Mzee wa mila, wachungaji, kina mama. Mimi najua hii tukio imedhalilisha hata mwanamke. Hii tukio imemdhalilisha mwanamke. Amevuliwa nguo alafu anaanikwa juu. Kina mama, haijawadhalilisha nyie? Muweni wakali kwenye vikao, toeni ushirikiano kwenye serikali. Swala la ukatili sio swala la serikali peke yake ipige vita ukatili, ni sisi sote jamii tupambane, tupige ukatili. Huu leo ni ukatili ambao umepoteza maisha ya mtu. Huko mwingine tunauvumilia sisi huku mtaani, umo umo mnapigana huko huko. Si injili tutapewa baadaye manondo ya injili hapa, lakini pokeeni hata ya kwangu hii. Huko huko ndoa naye haiko salama, vita vita umo umo, mpaka watoto wa shule wanaathirika, ukeketaji umo umo. Lakini yote na yote si jambo ambalo serikali haitaki, sio eh? Lakini wananchi tukishikamana tunaweza kutokomeza ukatili miongoni mwetu. Sisi jumuiya ya SMAUJATA tunapiga vita sana na tunalaani hichi kitendo ambao kimetokea katika kijiji hichi cha Tumati. Hatukifurahii sisi kama jumuiya ya kiraia katika nchi ya Tanzania kwamba hili lililotokea mahali hapa hatulifurahii sisi, lakini naamini na hata nyie watu wa Tumati hamfurahii kwa umoja wenu na serikali yenu kwa pamoja. Na mimi niwashukuru kwa sababu sote tumekusanyika mahali hapa, lakini mjue huyu mtu hakuondoka duniani kwa ugonjwa, ameondoka kwa ajili ya kukatishwa uhai wake. Vijana hao ni wa kwetu, wako mtaani. Kwa nini tuvumilie hivi? Kule wilaya ya Babati, mimi nashukuru bwana, banzu ile tukio imetokea nikawakuta kina mama walikuwa wengi sana. Mtoto wa shule wa miaka kama darasa la 3 hivi, miaka kama 10 na kitu hivi, wamemuua, wamemchezea walivyomchezea mtoto mdogo, wakamchoma na macho, wamemuua, mchezea wanavyomchezea. Sasa nenda mahakamani, nenda polisi, nenda kwa mtendaji. Mtendaji atafanyaje wa watu? Kama kesi yoyote, kama hakuna ushirikiano, nani anatoa ushahidi? Mtu anasema mimi sitoi. Kuna mtu anafungwa bila ushahidi? Kuna kesi inaendeshwa bila ushahidi? Nendeni toeni ushirikiano kwa yule ambaye ameona kwa macho. Wewe mwambie usiogope, nenda katoa ushahidi, Mungu wa mbinguni atakulinda. Lakini jamii, wazeni kuhusu hili. Huyu amelia kwenu, amedhalilishwa kwenu, miguu juu, damu zake zimemwagika kwenye mito yenu, mito yenu mifugo inakula, watoto wenu wanakunywa hayo maji. Kila moja yoyote, awe mganga wa kienyeji, awe mchawi katika ardhi hii, awe raia mwema katika nchi hii, hawezi kuacha matumizi ya maji. Kuna mtu ataacha pale? Wewe ukiacha ng'ombe hawaachi, utaacha kula maziwa yule ng'ombe? Yaani yale maji hautaacha kukutana nayo. Ukikosa kukutana wewe kuyanywa, ng'ombe yule aliyekunywa utakamua yale maziwa, utatumia yale maji, hamna namna.
Wa kike. Shughuli. Marehemu alijishughulisha na ujasiriamali. Kuugua. Marehemu hakuugua. Aliondoka nyumbani tarehe 27 ya mwezi wa 8 2025 siku ya Jumatano majira ya saa 11 jioni. Baada ya hapo alikutwa tarehe 28 mwezi wa 8 2025 akiwa amefariki akiwa mtoni.